Mheshimiwa Mhandisi Mwanaisha Ng'anzi Ulenge atafuatana na Mheshimiwa Kilumbe Shaban Ng'enda, Mheshimiwa Francis Kumba Ndulani ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa nafasi ya kuchangia. Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu mwenye enzi na utukufu kwa kuniwezesha kusimama mahali hapa muda na wakati kama huu. Na nichukue fursa hii pia, Mheshimiwa Mwenyekiti, kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya ya kuboresha hali ya maisha ya Watanzania. Hakika kazi kubwa amefanya katika wizara mbalimbali, lakini katika wizara hii ya leo mahususi kabisa, hakika mama amefanya mengi ambayo tunapaswa kuyasemea vizuri bila uoga kabisa. Mama ameonyesha ubunifu katika swala zima la kumalizia mradi mkubwa huu wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, lakini pia ameongeza ubunifu mkubwa katika usambazaji, katika usafirishaji na katika distribution ya umeme nchini. Hakika nimeisikiliza vizuri hotuba ya Mheshimiwa Waziri. Hotuba hii imesheheni mikakati mizuri na mikubwa ambayo serikali wameipanga kuhakikisha kwamba tunakwenda kupata umeme wa uhakika. Niwaombe ndugu zangu wabunge, mapungufu madogo madogo yaliyokuwepo kwa mikakati hii iliyotajwa leo, nina hakika inakwenda kuondoka kabla ya kufika 2025. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninasema hivi kwa sababu gani? Sasa hivi shirika la umeme nchini lina uwezo wa kufua megawatt 1822, lakini mpaka kufikia Mei 2023 mahitaji halisi ni 1431. Maana yake TANESCO kwa uboreshaji wa mitambo iliyokuwa chakavu sasa inakwenda kuzidi kiwango kinachotarajiwa. Na vile vile nimepita kwenye banda pale, nimeona kwenye real time display majira ya saa 8 mchana umeme ulikuwa unazalishwa megawatt 1426 leo mchana, na vituo vyote kuanzia Mtera, kuanzia Pangani, Kihansi, Hale, vyote mitambo ilikuwa on time inafanya kazi zake sawa sawa. Na hata mitambo sita, mashine sita za Songas zote zinafanya kazi vizuri sasa hivi. Ni mashine moja tu pale Songas ndio inafanyiwa matengenezo, na pale kwetu Hale mashine moja tu ndio ambayo ilikuwa haifanyi kazi vizuri. Kwa hiyo niombe serikali ifanye hima nao kutumalizia matengenezo katika kituo cha Hale, lakini vile vile na ile mashine moja ya pale Songas iweze kuzalisha umeme ipasavyo. Naiona dhamira kubwa na njema ya serikali yetu kuhakikisha tunapata umeme wa uhakika. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nilisemee kidogo mradi wa unaoendelea wa bwawa la Mwalimu Nyerere. Hakika juzi nimepita kwenye boots zile za TANESCO za nishati na nimeweza kushuhudia mradi ule kupitia video ya mradi mzima ule. Hakika binafsi yangu nimefall in love with that project. Hakika natamani Mheshimiwa Mwenyekiti nipate kama siku 3 au 4 niende nikatembelee mradi ule. Ni mradi mtamu sana kwa mafundisho makubwa ya taifa letu na ni mradi wa kihistoria kabisa. Niombe sana serikali, na hii naamini ni sehemu ya contract administration, tuhakikishe kwamba material yote yaliyotumika katika mradi ule yanahifadhiwa mahali maalum, ile kama ni museum ya mradi ule kwa ajili ya vizazi vijavyo kuendelea kwenda kujifunza katika bwawa lile. Na hakika hata kwa ajili ya future maintenance program, material zile zilizotumika sasa zikihifadhiwa vizuri itajulikana kwa urahisi zaidi kwa ajili ya matengenezo. Tumeona wenzetu wa Incheon Bridge wameweza kufanya museum ambayo kila anayekwenda anaona material yote ya mradi ule ulivyotengenezwa, lakini kama ambavyo nyinyi mmeonyesha ubunifu Wa zile cameras ambazo tulifanya visual observation ya mradi ule, vile vile na wao wameweka darubini ambayo mtu anaweza akaingiza hela pale na akawa anaiona kabisa Incheon Bridge jinsi ambavyo ina operate. Kwa hiyo kwa namna hiyo tunaweza tukapata vihela vidogo vidogo kwa ajili ya kufanya kama utalii wa ndani kupitia mradi ule. Lakini vile vile tumeona Aswan Dam ya Egypt, tumeona Akosombo Dam ya Ghana. Wenzetu wametumia damu zile kiutalii pia. Niombe sana kaka yangu, na waamini ubunifu wako, umeonyesha makubwa ndani ya kipindi chako, na hili mkashirikiane na Wizara ya Maliasili na Utalii tuweze kupata utalii wa ndani, kwa maana tupate kama boti tuweze kusail around the dam na tuweze kuenjoy neema kubwa ya Mwenyezi Mungu ambayo ametupatia katika taifa letu. Na inapendeza zaidi kwa sababu tayari kuna mbuga ya Mwalimu Nyerere katika eneo lile. Ni nafasi nzuri pia ya kutengeneza kind of resorts ndani ya maeneo yale ili kuweza kuvutia zaidi watalii na iingizwe bwawa lile katika utalii wa Afrika, kwa sababu ni bwawa ambalo naamini kwa ukubwa litakuwa ndio la pili ukiitoa ya Ethiopia. Wenzetu wa Egypt ambao wanatujengea nao tumeshapiga chini, wako na 2110, sisi tuna 2115. Kwa hiyo ni mradi wa heshima, ni mradi wa kihistoria kwa taifa letu. Ninawapongeza sana serikali kwa juhudi kubwa mnazozifanya kuhakikisha mradi huu unakamilika vizuri na hakuna longolongo. Pigeni kazi, msiogope maneno ya wanayosemwa, kazi yenu inaonekana. Kaka yangu Januari, nikutie nguvu na nikutie moyo kwamba katika Qur'ani sura ya 41 katika Ayatul Hashri inasema hivi, tahsabuhum jamia wa kulubuhum shatta. Utawaona watu wameunganisha nguvu vile kama ni wamoja, lakini nyoyo zao zina uadui. Wanaunganisha tu nguvu ili wa defeat the strong. You know, you can't strengthening the weak by weakening the strong. Kwa hiyo kaka yangu nikwambie, piga kazi, kazi yako ni kubwa na mimi nimeielewa sana. Lakini nichukue fursa hii pia kuipongeza sana serikali kwa kutuletea transformer ya megavolt 55 pale katika kituo cha Majani Mapana. Kazi hii tunaishukuru sana serikali kwa sababu wale wawekezaji na wenye viwanda waliokuwa wakilalamika kwa sababu ya low voltage, tatizo hilo Tanga linakwenda kuisha kabisa. Na naomba nitumie fursa hii kuwaambia wawekezaji popote walipo, karibuni Tanga. Tanga tuna uwezo mkubwa wa kuuza umeme, umeme una uwezo mkubwa wa kuhudumia viwanda vyote vya Tanga vilivyopo sasa hivi na hata viwanda vingine vijavyo. Tunashukuru sana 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 kwa transformer lile ambalo sasa hivi limeshafika site na linafungwa, bado tu commissioning. Tunashukuru sana sana serikali, tunashukuru sana watendaji wa TANESCO. Ndugu yangu Maharage, kazi yako ni njema, mmejipanga vizuri na sisi tunaona. Hakika nakumbuka tulikuwa kuunganishiwa umeme inachukua mpaka miezi 3, lakini chini ya uongozi wa Maharage sasa hivi umeme unakufikia nyumbani baada ya kulipia ndani ya siku 4. Ni mapinduzi makubwa ambayo Watanzania tunapaswa kuwapa nguvu na moyo ndugu zetu hawa ambao wana nia njema ya kuliendeleza taifa letu. Mheshimiwa Mwenyekiti, vile vile niwapongeze serikali. Nimeona mmetenga fedha kwa ajili ya gridi imara. Ni jambo kubwa ambalo litaimarisha umeme wa maeneo yetu kule Simiyu, Ruvuma, Kilindi, wote tutakwenda kunufaika na mradi huu wa gridi imara. Hakika ninaona mapinduzi makubwa katika sekta hii ya nishati kwa uboreshaji huu wa gridi imara.
Asante sana.
Nakushukuru sana ndugu mwenyekiti, asante sana.
Asante sana.